Niko na mwanangu mzee wa kunifunga kamba Mr. Fat. Msela since day one. Unajua unakuwa na wana wengi lakini una mwana since day one. Speaking about Leo John Caro bwana na H mzazi. Miaka kama 10 hivi. Nakumbuka Leo back in the days alikuwa anaogopa ogopa kidogo kushika shika mic. Nikamwambia Leo wewe tulia, shika mic wewe utaishi.
Mimi nilianza kwenye umodo mzee mzazi.
Utaishi. Kipindi hiko wewe modo mimi MC. Yaani mashindano ambayo ulikuwa namba 5 mimi nilikuwa MC wa lile shindano.
Hatari sana leo. Mbona mshindi wa kwanza alikuwa TV eh?
Umeelewa vizuri? Lakini baadaye tunakutana club nikamwambia Leo hebu shika shika mic kidogo hivi usije kakaba kaba mtaani. Final tunafanya kazi pamoja.
Kweli tamshukuru Mungu.
Ni kitendo cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hebu leo tuambie una nini cha kutufunga kamba mwanangu?
Sana. Tokea tuna change dola.
We hatari.
Da, bwana, wacha sasa tuje kupiga zile story mbili tatu hivi. Bwana, kutokana na muda wetu umetubana kidogo, leo nisiwe na story nyingi sana, ila Sali umependeza.
Yeah.
Asante.
Echi siku zote ninavyokuona umenyoa mwanangu.
Kokoto umeliona kokoto hili.
Yaani leo alokutengeneza pale cutting master.
Linakuja linakataa.
Bwana Mnyamwezi ametisha sababu leo amepiga kokoto fulani hivi. Swala Lucas Mkende lile.
Kokoto fulani. Lile so.
Mimi nahisi nimemwona hajapendeza kwa sababu hajaweka zile mistari zile.
We sikakatazwa baba wa familia tunawekaje?
We nimekatazwa mimi mtu baba wa familia bwana.
Unajua sisi mababa wa familia hatuwezi kuweka wei sasa hivi, tunawaachia vijana sasa. Wakina Geoffrey ndio waweke wei.
Wake wewe bwana.
Sisi tushakuwa watu wazima. Sasa unaambiwa hivi. Bwana unaisikiza time hii kupitia TBC ndani ya Bang na Pro24 DJ. Sehemu yote si unatusikia. Leo mimi nataka nikusanue kitu fulani hivi kupitia mule mule kwenye kitu kitu. Mimi naitwa Mr Fact au Mr Kitu Kitu. Leo sasa mimi nataka niwajuze wale wanaume wenzangu wote mabaharia wabuza kule wa kila sehemu kitu kitu ya leo. Unaambiwa hivi, mwanamke ni rahisi kushawishika kimahaba akiwa ameshiba. Wataalamu wanatuambia hivi.
Akiwa na njaa wewe muache tu.
Mwanamke akiwa na njaa issue, lakini wataalamu wa mambo wanatuambia na watafiti waliofanya uchunguzi kupitia hivi vitu vyao wanatuambia mwanamke ni rahisi kushawishika kimahaba wakati akiwa ameshiba. Kwa hiyo kama una mpenzi wako, una mke wako akiwa ameshiba, unaweza ukamshawishi kimahaba, labda mkatoka mkafanya mambo mengine mkaenjoy. Lakini bibi Esali akiwa na njaa, no mahaba. Na ukitaka kujua hilo echi bwana, wewe chat hata na mpenzi wako, hususan labda akwambia bwana umekula, sijala, nitumie hela sina, alafu muendeleshe na story.
Akuelewi.
Majibu yatakuja pale baada mtu kusema na njaa na unaita story, hautaamini.
Sema mwanangu sio huyo tu, hata mimi. Yaani mimi mwenyewe ukiniletea mchongo wote haueleweki, nina njaa sikuelewi.
Lakini sasa ila ndo tumeambiwa sasa wanawake, alafu uzuri tunasali hapa anaweza kutupa proof. Mwanamke akiwa na njaa kidogo anakuwa ni mgumu kushawishika.
Kwa hiyo sasa umjuaje akiwa na njaa, yani jinsi tulivyoishi naye kwenye group letu la kazi, utata na uletaga akiwa na njaa hujui tu.
Asali ananunaga hapa. Kwa hiyo hiyo nimeprove kutokana kuna watu wengi naishi nao kama hivi Sali, Biujugu, Amina laini kabisa, si ndio?
Yeah.
Ni kweli?
Shine Moon yule mwanangu sana, naye akiwa na njaa mtata mtata fulani hivi hata status zake.
Au una ukaribu naye kiasi kwamba unamjua hivyo?
Tuna chati status zake naziona mwanangu.
Basi kosa nimefanya mimi niloenda DTB kutoa hela mpaka sasa hivi kuleta muunganiko huu.
Alafu
Tena.
uzuri zaidi atakanifundishie gym kama mlikuwa mjui soon na anaingia
Tena.
Ujaja eh.
yoga, michezo yetu ya yoga ananifundisha sasa.
Yule anafanya. Kumbe msamba unapigika eh.
Fundi. Msamba hivi fresh yoga tunacheza.
Leo nitamuona.
Kwa hiyo hiyo ndo kitu yetu ya leo nimekujuza kuhusiana na fact hiyo. Tunaambiwa na wachunguzi na wataalamu zaidi wanatuambia mwanamke anashawishika kirahisi zaidi hususan akiwa ameshiba. Upande wa mahaba tukiachana na mambo mengine. Mimi nimekujuza hilo.
Okay.
Japo Sali anacheka sana akisikia kushawishika.
Nimeipenda sana ya leo.
Anatulia. Sasa ni kali sana kama unavyoshawishika ukiwa umeshiba.
Hii kali sana.
Okay.
Yes, unapata nguvu, amshamsha zinakuwepo.
Vibe ile.
Yeah.
Inakuwepo.
Bwana, acha mimi ni sign out.
Kwa tumemalizana.
Tutakutana baadaye kambani.
Okay.
Okay.
Bana, hiyo ilikuwa ni kitu kitu na Leo John Caro. Right now nadhani.